Mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, pamoja na viongozi wengine kutoka mrengo wa Azimio wanatazamiwa kuja kufika katika hafla ya Madaraka Day ya kuweza kusherehekea siku ambayo Kenya iliweza kupata ukombozi yapita miaka 60 ambayo imeweza kupita tangia Kenya iweze kujinyakulia uhuru wake. Viongozi hawa wanatazamiwa kuja kuweka siasa zao kando na kuja pamoja kujumuika kusherehekea siku hii ambayo ni muhimu kwa Wakenya, licha kwamba gharama ya maisha hapa nchini inazidi kupanda, Wakenya wanazidi kulia. Kumbuka kwamba Bwana Ruto kupitia kwa usimamizi wake wa kuweza kualika wageni waliweza kuwatumia barua za mwaliko kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Railaodinga pamoja naye chairman ama ukipenda mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja ambaye ni rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta kuja kuhudhuria hafla hiyo ili kujumuika na Wakenya pamoja na kuweka siasa zao kando ili kuweza kuwatakia Wakenya heri njema siku hii ya kuweza kusherehekea siku ya Madaraka Day ambayo Kenya iliweza kujipatia uhuru kutoka kwa mkoloni. Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huenda akaweza kufika kwa sababu unajua Embu ni maeneo yake ama ukipenda ngome yake ya Mlima Kenya. Hivyo basi unajua kwenye siasa lolote laweza likatokea. Nani alikuwa nadhani kwamba baba wataweza kupatana na Ruto upande wa Kasarani pamoja na Nyayo? Hivyo basi tuweze kuvuta subra na tuendelee kungojea tuweze kuona iwapo Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuja kufika ili kujumuika naye Ruto baada ya kuweza kuwapea mwaliko kwenye siku hii mashuhuri ya Madaraka Day.